Septemba 15 mwaka 2021, hii ni Global TV Online ikutangazia moja kwa moja kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi, mahakama ambayo inapatikana Mawasiliano, jina maarufu kabisa huwa wanaita Mahakama ya Mafisadi. Hii leo Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Haikael Mbowe pamoja na wenzake watatu walifika majira ya saa 2 na dakika 58 katika mahakama hii kwa ajili ya kusikiliza shauri linalokabili ambalo ni shauri namba 16 la mwaka 2021, shauri la uhujumu uchumi ambalo ndani yake kuna makosa ya ugaidi. Kilichokuwa kinafanyika siku hii ya leo kwa ufupi kabisa ilikuwa ni kuanza kusikilizwa kwa ushahidi. Mashahidi walioanza kusikilizwa hii leo ni mashahidi wa upande wa Jamhuri, ambapo wao leo amesikilizwa shahidi nambari 2 ambaye ni Ramadhani Kingai. Ramadhani Kingai leo amesikilizwa na kueleza ushahidi wake namna ambavyo aliwakamata watuhumiwa watatu, ukimwondoa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Katika ushahidi wake ameeleza namna ambavyo siku ya tukio ilivyokuwa, namna ambavyo alipewa maagizo kutoka juu ya kwenda kushughulikia au kukamata kikundi hicho ambacho kilikuwa kina lengo la kwenda kutekeleza vitendo vya uvunjifu wa sheria. Ramadhani Kingai akiwa katikati ya ushahidi wake akawa ameeleza kuhusu namna ambavyo watuhumiwa hao waliandikishwa maelezo ya kesi hiyo, lakini wakati huo ndipo ambapo upande wa utetezi ukainuka na kuanza kutoa mapingamizi. Mapingamizi mawili ambayo yametolewa na upande wa utetezi ukiongozwa na wakili wa upande huo Peter Kibatala. La kwanza ni wao kueleza kwamba watuhumiwa waliandikishwa maelezo wakiwa wameteswa, hivyo wanadai kwamba maelezo yaliyoandikwa hayakuandikwa kwa hiari. Lakini pingamizi la pili waliweka kwamba watuhumiwa waliandikishwa maelezo yao muda ambao ulikuwa sio sahihi, kana kwamba muda ulikuwa umekwenda. Hivyo mahakama sasa ikabadili kuanza kuendelea kusikiliza ushahidi na kuanza kushughulikia shauri dogo kabisa, ambapo upande wa Jamhuri kwenye suala hili kwa shahidi wao akawa ameeleza kwamba yeye ataita mashahidi wake 6 kuanza kueleza namna ambavyo tukio hili lilitokea siku ya ushahidi na yote ambayo yalifanyika. Hivyo kesi hii imeahirishwa hii leo katika mahakama hii mpaka siku ya kesho, ambapo tunatarajia tutapata mrejesho huenda wa mapingamizi haya mawili ambayo yamewekwa na upande wa utetezi dhidi ya Jamhuri na dhidi ya maelezo ambayo yameyatoa shahidi wao nambari 2. Mimi ni Kisa Daniel, nilikuwa hapa nikiwa na Hilal Daudi kukueleza kile tu ambacho kinaendelea katika mahakama hii. Kwa siku zijazo tutaendelea kusikiliza ushahidi, na hii ni mara tu baada ya kupata mrejesho wa mapingamizi haya ambayo yametolewa na upande wa utetezi. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers, upande wa Twitter sisi ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.